وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wapendwa Waislamu, napenda kuwahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika aya hii takatifu, aya iliyopo katika nambari ya 5 ndani ya surati Al-Mumtahina, Rabbana la taj'alna fitnatan lilladhina kafaru waghfir lana Rabbana innaka antal azizul hakim. Bwana wetu, usitujalie sisi kuwa ni fitna, ni mtihani kwa wale ambao wamekufuru, na utusamehe sisi Bwana wetu, hakika wewe ni mshindi tena hakimu. Kwa aya hii tunapata maudhui fitna. Maudhui yetu ya leo itakuwa ni fitna. Mwenyezi Mungu kutuambia maneno haya atuonyesha ya kuwa mitume wa Mwenyezi Mungu walifitiniwa na wakamuomba Mwenyezi Mungu asiwajalie wao kuwa ni fitna. Na fitna ziko kwa njia nyingi, na nyoyo katika fitna ziko mbili. Zenyewe fitna ziko kwa njia nyingi na aina nyingi, lakini nyoyo za wanadamu katika fitna ni mbili. Kwa aya hii biidhnillahi alkarim tutatembea nayo kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu ndiyo alotufahamisha nayo, ili tufaidike na tuweze kujiombea sisi kuepukana na fitna. Maana zenyewe ni nyingi na kila moyo umekabiliwa na fitna, isipokuwa Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kusaidia nyoyo hizo ziepukane na fitna. Aslul fitna, aslu ya neno la fitna, Ar-Raghib al-Asfahani katika kitabu chake kinachojulikana kwa jina Al-Mufradat fi Gharib al-Quran asema aslul fitna, asli ya neno fitna, idkhalu dhahabi an-nara litadhhara jawdatuhu. Asli ya fitna, hili temshi ni kuiingiza dhahabu katika moto ili udhihiri ule uzuri wake, yani ile dhahabu iliyo safi huwezi kuipata mpaka uingize katika moto, mpaka uiyeyushe. Lichukue hili neno na uiangalie dhahabu inapoyeyushwa ndiyo huja ikaonekana safi ni ipi na uchafu ni upi. Na wewe unapopambana na fitna ndipo unapobainika wewe uko katika uchafu ama uko katika usafi. Fitna ndizo ambazo zitakupambanua. Ishi utakavyoishi, lakini jua kuwa wewe wapambana na mitihani. Na kama msemo unaosemwa na wenye kuujua mtihani, fil imtihan yukramul mar au yuhan, katika mtihani mtu hukirimiwa akatukuzwa au akadharauliwa. Anapopita ule mtihani kila mmoja huwa humshangilia, na anapofeli kila mmoja huwa feli yule naye hana chochote, hafai chochote, ilikuwa mvishindo tu, kumbe hana. Kwa msemo huu sasa, na wewe mwanadamu, kaa ukijua ya kuwa ni kama mfano wa dhahabu na moto wa kukusafisha ili ujulikane ni dhahabu safi au ni uchafu wa dhahabu, ni upambane na mitihani. Na huwezi kutoka katika ulimwengu huu ati wewe uishi utoke bila ya kupambana na mtihani, ni kitu kisichowezekana. Usisahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema laqad khalaqnal insana fi kabadi, hakika tumemuumba mwanadamu katika tabu, yani vizingiti baada ya vizingiti. Hawezi maliza kizingiti akasema ndiyo basi sina kengine mbele. Anta tukabidul ashyaa wal umura min bidayati hayatika ila nihayatika. Wewe huwezi ati kwamba utaishi upambane na mtihani mmoja, ukishauvuka ndiyo basi. Dunia ni mtihani, ukimaliza hili basi utapata lingine limekukabili lataka kupitwa. Ndivyo ulivyo mtihani, hivi ndivyo ulivyo kabisa. Sasa ndivyo ilivyo dunia. Na neno hili la Ar-Raghib al-Asfahani ya kuwa fitna asli yake ni kuiweka dhahabu katika moto ili idhihiri uzuri wake, kuepukana na uchafu wake, yani min radaatihi, kuepukana na uchafu wake. Wastumila, kisha neno hili likaja likatumiwa fi idkhali linsani nara. Vile vile neno la fitna limetumiwa kwa kuingizwa mwanadamu motoni. Neno hili limekuja kwa maana nyingi na imekuja kwa wingi sana ndani ya Qur'an, lakini limetumika pia kwa mwanadamu kutiwa motoni kuwa ni fitna. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yauma Hum ala nnari yuftanun, siku ambao hao wanadamu motoni watafitiniwa, bimaana kwamba ni adhabu kwa wao. Mwenyezi Mungu atawaadhibu kwa adhabu ya moto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mahala pengine akawaambia tena, dhuqu fitnatakum, dhuqu fitnatakum, onjeni adhabu yenu, onjeni ambao ni mtihani wenu kwa yale ambayo mulipewa duniani mukenda kinyume nao. Kwa hivyo moto ndiyo fitna yenu, ndiyo adhabu yenu. Turudi kwa asli ya maneno tuliposema ya kuwa fitna ni aina nyingi na nyoyo ni mbili za kukabiliana na fitna. Imepokewa kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, tu'radhu alfitan, tu'radhu alfitan, zitadhihirishwa, zitaletwa fitna. Na lugha aliyoitumia Mtume hakusema fitna, amesema fitan biljami, sighatul jami, sigha ya wingi. Sio italetewa fitna moja au italetwa fitna moja duniani. Tu'radhu fitan, zitadhihirishwa na kuletwa fitna. Kwa hivyo hizo ni nyingi, fitna za ulevi, fitna za uzinifu, fitna za unyang'anyi, fitna za matusi, fitna za kuacha sala, fitna za kuacha saumu, fitna za usengenyaji, fitna za utesi, fitna kila aina. Tu'radhu fitan, zitadhihirishwa fitna. Ala alqulub, kwa nyoyo, nyoyo za wanadamu zitadhihirishiwa fitna. Kaardhi alhasiri, kaardhi alhasiri, kama mfano ya vile unavyofunguliwa mkeka. Uangalie ule mkeka ulivyo, na kila mmoja akiambiwa mkeka aujua mkeka vile ulivyo. Mkeka watengenezwa na miaa na huwa umesukwa, na kusukwa ni kuingiliana nini? Miaa. Kwa hivyo fitna zitakuja sampuli hiyo katika nyoyo za watu, udan udan, kipande kipande, yani kwa kila upande vitakuja vipande vipande katika nyoyo za mwanadamu zinadhihirikiwa na fitna. Fa ayu qalb, moyo wote, ashrabaha, utakayokunywa hiyo fitna, yani utakaochukua hiyo fitna. Zimekuja kama mfano wa mishale, zimekuja kwa kila upande. Moyo wowote ambao utapokea hiyo fitna, nukitat nuktatan sauda, moyo huo utawekwa doti jeusi. Wewe ukipokea fitna ya zinaa, moyo wako utawekwa doti jeusi, umeamua kuzini. Ukipokea fitna ya wizi, moyo wako utawekwa doti.
Ukipokea fitna ya kula riba, moyo wako utawekwa doti jeusi. Ukipokea fitna ya utesi na uteteshaji, moyo wako utawekwa doti. Ukipokea fitna ya usengenyaji, moyo wako utawekwa doti. Hisabu madhambi yote ni fitna. Ukiwa wewe umebeba 10 au 50, moyo wako utakuwaje? Moyo wako ukiwa umepokea aina ya madhambi fulani, na madhambi ni mengi, ikiwa ni katika kabair, kuna baadhi ya wanavyoni waliohesabu katika madhambi makubwa ni 70. Je, ikiwa wewe unayo yote 70, bado hujagusa madogo, ni hatari. Sasa Mwenyezi Mungu kupitia kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema moyo wowote ambao utapokea fitna, utakayokunywa fitna, utawekwa doti jeusi. Na doti moja hukua, doti moja lile hukua. Je, ukiwa na madoti 10, ukiwa na madoa 10, moyo wako wasemaje? Yatakuwa kwa kasi aina gani? Kwa sababu aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inatueleza ya kuonyesha doti huja likakuwa mpaka mwisho likaja likafinika moyo. Moyo ukifinikwa na hilo doa, basi hupigwa muhuri, ukawa haupokei tena jema. Kila jema likija la dunda. Ndipo pale Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi yake, hakika mja idha adhnaba dhanban, pindi akifanya dhambi, nuqtat nuqtatan sauda, huwekwa doa jeusi. Fa idha taba, pindi akitubu, warajaa wastaghfara, na akaomba msamaha, saqulat, hufutika lile doa, ikaondoka ile dhambi na moyo ukabakia safi. Lakini anapoendelea, yani amefanya dhambi, badala ya kuomba msamaha na kutubu, yeye akaja akaongeza dhambi nyingine, au dhambi ile ile akaifanya tena. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema lile doa huja likakuwa, na kila akifanya tena dhambi huja likakuwa, hatta ta'lua qalba, mpaka doa lile likaja likafinika moyo wake. Thumma qal fadhaka arranu alladhi dhakara Allah, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, huo ni muhuri ambao Mwenyezi Mungu ameutaja. Thumma tala, kisha Mtume akasoma kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kalla, si hivyo, si jambo jengine, komekeni, ni kwamba hawa ambao hawakomi kufanya madhambi, hawarudi kunyuma kutokana na makosa waliofanya, bali wanaongeza barrana, sababu ya kuendelea na maovu, wakawa hawakomi, wazidisha ubaya, hawafikiri kutubia. Barrana ala qulubihim, bali tumepiga muhuri katika mioyo yao. Makanu yaksibun, kwa yale waliokuwa wakiyachuma kutokana na madhambi. Turudi katika hadithi ya Mtume inavyosema ya kuwa nuqtat nuqtatan sauda, mwanadamu huyu moyo wake utakaokunywa ile fitna huwekwa doa jeusi. Wa ayu qalb, Na moyo mwingine wowote, ankaraha, ambao utakanusha na kukataa hiyo fitna, nuktat nuktatan baidha, huwekwa doa, huwekwa weupe. Yani moyo ukinywa maasia, moyo ukinywa fitna, huwekwa doa jeusi. Na ukiwa utaikataa ile fitna, moyo wako ukapinga ile fitna na ukafunga kabisa kuwa hakuna nafasi ya kuingia ubaya katika moyo wangu, basi huwachwa moyo ukawa mweupe. Ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema hatta ta'lua alqulub, mpaka ule weupe na ule usafi ukaja ukawa uko juu ya mioyo ile iliyokataa kumeza fitna. Angalia haya maneno ya Mtume, kumeza fitna ni kwamba kabla hunazo zile fitna, lakini ulipouacha moyo wako wazi ukawasahali, ulipoletewa fitna au ulipoiona ukawa ni wasahali mno kuipokea ile fitna. Sasa ndipo moyo unapokuwa mweusi, na ule uliokataa, uliojifunga ukajizuia, ukakataa ubaya kabisa. Tulipiga mifano mwaka jana ya masala kama haya. Kuna baadhi ya watu ambao wamesifiwa kuwa ni wale wenye nguvu katika takwa na wale ambao ni wana takwa lakini wana udhaifu. Dhaifu ni yule ambaye anaweza yeye kukafanywa ubaya akajizuia yeye tu, lakini ikawa hata hatomuuliza mwingine katika kufanya kwake. Na yule mwenye nguvu katika takwa ni yule ambaye ameringizwa na ubaya na akataka ubaya, ukatakikana ubaya ufanywe na yeye upo pale, lakini akakataa ubaya kufanywa na akasimama wima, ikawa ubaya ule na dhambi ile haukupata nafasi ya kufanywa kwa msimamo wake, au haukupata nafasi ya kufanyikana utakikanavyo, kwa sababu ya kusimama kwake kwamba hapa si mahali pa kufanywa ubaya, au haya ni maasia, haya ni hivi, akasimama kuyarudi yale mambo. Huyu anazingatiwa ni mwenye takwa ya nguvu. Basi huyu ndiye yule ambaye moyo wake uloweza kuzuia kabisa kuwa ubaya hautoingia. Moyo wake ulizuia kabisa kuwa ubaya hautoingia. Ndiyo Mtume akasema kuwa huyu hubakishwa moyo wake mweupe. Mtume asema hatta tauda alqulub, mpaka zinakuja kurudi nyoyo zikawa ala qalbain, kuwa nyoyo zilizobakia ulimwenguni ni mbili. Nyoyo ni mbili. Vile fitna zilivyokuja zimekuja zikachuja zikachuja nyoyo mpaka zikabakia nyoyo aina mbili. Qalbun aswad, moyo mweusi. Na hili upende usipende, waweza kuwa we ni moyo wako ni mweusi, hata ukawa we ni mweupe kiasi gani, hata ukawa wavaa nguo nyeupe kiasi gani, lakini unaweza kuwa wewe ni mtu wa moyo mweusi pamoja na kuwa umevaa nguo nyeupe. Waweza kuwa wewe ni mtu wa moyo mweusi pamoja na kuwa wewe Mwenyezi Mungu amekujalia rangi yako si nyeusi. Na inaweza Ya kuwa wewe moyo wako ni mweupe, na pengine Mwenyezi Mungu amekujalia ngozi yako ni nyeusi kabisa, huna tofauti na lami. Lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hilo si lolote, si chochote. Mungu aangalia nyoyo. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu kwanza, walakin wala ila amwalikum, wala kuangalia mali yenu kwanza, walakin, lakini Mungu yanzuru, huangalia ila qulubikum, nyoyo zenu kwanza, wa a'malikum, na amali zenu. Angalia kazi hiyo jamani, angalia kazi. Umetoka utokako na nguo zako, ukajisafisha, ukajisumbua, ukaja paka msikitini, ukisimama Allahu Akbar, haiangaliwi kauli yako wala haiangaliwi kuinua mikono kwako. Kitu cha kwanza waangaliwa ndani yako, malladhi jaa bik, malladhi akhrajaka min baitik, malladhi adkhalaka almasjida, malladhi awqafaka fi safi alawwal. Lakin yanzuru ila qulubikum, lakini Mungu aangalia nyoyo zenu. Kwa hivyo twaweza kutoka wengi majumbani na kwa tumevaa vazi ambalo alipenda Mtume sallallahu alayhi wasallam livaliwe kuja msikitini, lakini ikawa nyoyo hazipo sawa. Kwanza tukija tukaangaliwa nyoyo, pengine ikawa nyoyo haziko sawa, kuja kwetu, mbio zetu, bidii zetu zikawa zimetoka patupu kwa sababu ya moyo. Kwa sababu ya moyo. Umekuja pengine moyo mchafu, umekuja na chuki, umekuja pengine na njama, umekuja pengine na utesi na kuvaa kwako vizuri. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusimama kwako katika safu, akujua kuwa wewe umekuja na moyo mchafu, moyo mweusi. Tuombe Mwenyezi Mungu azisafishe nyoyo zetu, zisinywe fitna, ziwe na gadi ya kisawasawa, ili fitna ikija idunde irudi tokako. Kwa maneno haya ya Mtume akasema, qalbun aswad, moyo wa kwanza ni moyo mweusi, murdaban. Allah, qalbun aswad murdaban, yani mgumu uliotoa mgongo, uliopinda, ambao hautaki kheri. Murdab, uliopinda, uliopenduka. Huo ni moyo mmoja ambao Mtume ameutaja, moyo wa aina ya kwanza, murdab. Kalkuz, moyo uliopinda uliofanana na glasi. Kalkuz, uliofanana na glasi. Almujakhia, glasi iliyopenduliwa. Tukitaka kunywa maji glasi tutaiweka vipi? Tutaiweka wazi, tutaifungua. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mafunzo aliyompa Mtume kutufunza sisi, asema katika fitna zikija zikikabili mioyo, mioyo ni aina mbili. Aina ya kwanza ni moyo mweusi ambao umepinda, moyo ambao unafanana na glasi almujahia iliyopenduliwa. La ya'rifu ma'rufa, moyo usojua wema, haujui wema kabisa. Hakuna jema linalokuja angalau nao ukafunguka ukapokea, umebakia hivi. Sisi tumezoea hata kuitana sisi wanadamu roho ya korosho, kwa kuwa korosho imepinda, eh? Basi tuna nyoyo hizo. Mtume ametangulia kusema kuna nyoyo zilizopinda nyeusi zilizokaa mfano wa glasi iliyopenduliwa. La taarifu maarufa, haujui wema, wala yunkiru munkara, wala haukatazi uovu wote. Tujiulizeni, kiwango hiko tumefika? Tuko 100% katika kiwango hiko? Ikiwa hatuko 100%, tuko 50%, pengine tuko nusu. Ha? Tujiulizeni, ama ni 25% ambayo itakuwa ni robo, ama tuko 0%, yani hatuko kabisa katika hilo. Hasha wakalla, hatuwezi kusema tuko 0%, hatuwezi kusema hivyo kwa sababu twajijua wenyewe, twapambana na munkarati. Kuna ambazo tunaweza kupambana nazo tukazizuia, kuna zingine ambazo huja tukaingia tele kwa tele, tunaingia tele kwa tele katika munkarati hizo. Sasa tumuombeni Mungu asituweke katika moyo huu wa glasi ambayo imependuliwa. Ni mfano mbaya sana, kwa sababu Mtume kutoa mfano wa glasi iliyopenduliwa ni kuonyesha na kumaanisha wewe mwanadamu waijua glasi. Amekuletea mfano wa karibu kukuonyesha glasi kuwa hii ndiyo glasi. Glasi ukitaka kuitumia ili unywe kwa kile kilichoko ndani, lazima uiweke ikiwa mdomo juu, lazima uiweke ikiwa mdomo juu, ili ikiwa ni maziwa yaingie katika glasi, ikiwa ni maji yaingie katika glasi, ikiwa ni kiburudisho kiingie katika glasi, kisha unywe ufaidike nayo. Lakini ikiwa tutakuja na maziwa kisha uwe glasi yako umeipendua, tukwambie twakutilia maziwa ili unywe, je, utakunywa maziwa hayo? Bila shaka huwezi kunywa, kwa sababu twamimina maziwa, twamwaya maziwa, maziwa yanadunda katika mgongo wa glasi, yanamwaika chini. Sasa ndipo moyo ukafananishwa na glasi ya sampuli hii, ule unaokataa maasia baada ya kumeza fitna, ule unaokubali maasia baada ya kumeza fitna na kuyakataa mema, kwa kuwa tayari maasia yamefinika ule moyo. Kalkuzi almujahia, kama glasi iliyopenduliwa. Na hili liko wazi, mwaliona na tunashuhudia. Ni mara ngapi unapomkabili mtu ukamwambia bwana, Usipende kudhulumu watu sampuli hiyo, si haki. Usitie watu kabari. Akwambia bwana niache, na tena ukome, wanitakia nini? Ikiwa nkudhurika nitadhurika mwenyewe. Ni kwamba wewe umempa nasaha, lakini ile nasaha yake haikupata upenyo wa kupenya katika moyo wake, ili na yeye angalau asikilize, arudi nyuma. Hana mwingine umwambie bwana, wewe utaendelea kusengenya mpaka lini? Ni nyama za watu wangapi umezitafuna? Akwambia niache. Nyinyi hamwezi kunisema mimi kwa vile hamuoni la kunisema, au kuna shida gani nikisema? Kwani ni urongo? Kwani ni hivi ni hivi? Mimi sijali, mtu atakaye atoke anikabili, mimi nitasema tu, mimi nitataja fitina za watu, mimi nitataja aibu za watu. Akawa amefuata aibu ya kila mtu, yeye ataka kuifichua na kuiweka mwangani kana kwamba yeye hana aibu, na kumbe zake faili ya posta haibebi. Lakini hatambui, na hata akionywa ni kwamba moyo umefinikwa na maasi, umekunywa fitna, na nyingi katika fitna mpaka zimepelekea kwa wanavyoni wamekuwa baadhi yao ni kusimama kuwatukana wengine tu, sio nasaha. Ama nasaha amrun matlub, nasaha ni kitu kinachotakikana, na ni makosa lao mtu atakuja kukuomba nasaha usimpe. Fa in istansahak fansah la, akitaka nasaha njoo umnasihi, lakini wewe ukawa umeshika kalamu, huyu wa peponi, huyu wa motoni, huyu wa dini, huyu si wa dini. Wataka kuwatoa wote katika Uislamu, wataka kuwatoa wote katika msimamo, mpaka wataka kusema kuwa wewe ndiye peke yako uliobakia, kuwa wewe ndiye msafi. Allahu Akbar. Teleza ziko kwa wanavyoni, na mbora ni yule ambaye atapopewa nasaha na anaporudiwa yeye huweza kukubali, maadamu nasaha ya sawa na maadamu raddi aliyorudiwa ni raddi ya kisawasawa ambayo haina pengine sababu ya mapendeleo au chuki. Na hiki ndiko kitu kilichokosekana kwa zama zetu leo kwa wanavyoni pindi wanaporudiana. Mtu anapomrudi mwenzake, hebu jamani ajaribu amrudi kwa ikhlasi na akusudie nasaha, aangalie na yule mwenye kurudiwa akawa amekubali kisawasawa na awe na ikhlasi, aisikilize ile raddi kwa ikhlas, bila shaka kutapatikana natija kati ya wanavyoni. Lakini kitu kinachosikitisha, watu hutoa raddi za kisawasawa kumrudi mtu kwa kosa alilofanya au mahali alipokosea, lakini na yeye katika kumrudi akasahau kuwa mimi natoa raddi ni nasaha, sitoi raddi ni inadi. Na hii ndio shida iliyoko. Wanaotoa raddi husahau kwamba ni nasaha. Hata utaziona vile zinavyoandikwa raddi ya kumrudi mtu fulani, yale maandishi yenyewe mara nyingine utayakuta ni maandishi ya kukebehi na kumfanyia inadi unayemrudi. Kwa nini ikiwa ni kweli wataka kumrudi humuiti ukamweleza, umjue kuwa huyu akielezwa hakubali?
Sasa ndiyo pengine utoe radi kuwafahamisha wengine kuwa hapa kulikuwa na kosa fulani. Lakini tabu iliyoko kwa leo, mara nyingi utakuta mtu amefanya kosa na kumepigwa radi, hajui kamwe kwamba yeye alikosea na hajui kwamba alirudiwa, asikia tu baadaye kuna radi. Ni kwamba kumekosekana insafi kati ya wanavyoni, na hii imekuwa ni fitna iliyoenea. Mwisho wake imefikia mahali wanafunzi hawawaheshimu wanavyoni. Maadamu mimi shekhe wangu fulani kampiga radi shekhe fulani, kwa hivyo mimi simtambui shekhe aliyepigwa radi. Allahu akbar. Ni mambo ambayo hayamo wala hayaleti natija katika dini yetu, bali ni kuwaumiza wanafunzi, ni kuwaumiza wasikilizaji. Na Mwenyezi Mungu atupe ufahamu huu tuweze kurudi katika laini ya sawa. Naam, aliposema la yaarifu maarufa wala yunkiru munkara, haujui wema wala haukatazi ubaya, illa ma ashraba min hawaha, isipokuwa huo moyo hubakia kwa kile ambacho utakunywa kutokana na hawa zake. Yani kila moyo una upande wake wa hawa ya maasia anayoyataka. Utakuta mtu akwambia fulani mlevi sana, tabia yake mbaya sana, mimi simpendi yule nini, mlevi sana na sijui taacha lini ulevi. Tuzima bana, bado mpaka leo yalewa. Tuzima bana, mpaka leo atafuna miraa. Mtu mzima bana, mpaka sasa avuta bangi. Mtu mzima bana, mpaka sasa sijui anywa pombe. Amlaumu. Lakini mtu huyo huyo anapake naye, pengine katika zinaa yeye mpaka hutafuta na dawa ili apate nafasi ya kuzini tu. Ndio maana ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa illa ma ashraba min hawaha, isipokuwa kwa kile ambacho umekunywa ule moyo kutokana na mapenzi, kuwa wapenda fitna hii, basi yeye upande fulani umo, amlaumu mwingine kwa upande mwingine, na mwingine akwambia zina nini nawe, halina maana tendo kama hilo, ulevi hauna maana bwana, usengenyaji hauna maana bwana. Lakini njoo katika kunyang'anya, ukizubaa amekunyang'anya, ukichelewa ashakurusha. Hiyo ni dhambi naye, na ni fitna ambayo imemkabili moyo wake umependa. Mwingine na mimi siwezi kumdhulumu mtu bwana, siwezi kumdhulumu mtu, haki yake nitampa, hataki kunyang'anya mali. Akishakuondoka kiangalie, kinyangarika kile tayari wamsengenya, hilo hawezi kukosa fitna. Sasa nyoyo zetu, alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni kwamba zimekabiliwa na fitna nyingi sana, mpaka zikagawika nyoyo zikawa ni aina mbili. Moyo wa kwanza mweusi uliopinda kama glasi iliyopenduliwa, na huu ni moyo mbaya jamani. Tuweni watu wa kukubali nasaha. Ukijikuta wewe hukubali nasaha yoyote uletewao, ikumbuke hii hadithi, ikumbuke hii hadithi. Ina maana moyo Umepinda, hautaki pokea maarufu, na kibri kipo, kwa sababu asiyekubali nasaha mjue ana kiburi, mjue ana kiburi. Omba Mwenyezi Mungu kama ilivyoombwa hii dua, la taj'alna fitnatan lilladhina kafaru. Hatujafika hapo, tutakuja makusudio ya fitnatan lilladhina kafaru. Tuimalize hadithi. Asema isipokuwa utakunywa kutokana na hawa zake. Wa qalbun, moyo aina ya pili, abyad, ni moyo mweupe, la tadhurruhu, haudhuriwi moyo huo fitna na fitna, haudhuriwi na fitna. Ni moyo gani ambao haudhuriwi na fitna? Ni moyo ule uliowekwa katika taa, moyo ambao saa zote waombewa Mungu, saa zote waomba msaada kwa Mwenyezi Mungu, Rabbana la taj'alna fitnatan lilladhina kafaru, Rabbana la taj'alna fitnatan lidhalimin. Kila siku wewe wauombea Mungu moyo wako usiwe ni wenye kufitiniwa, na unakazana na ibada. Lile unalolifanya wamuomba Mungu akubakishe katika lile na akuongezee kheri zaidi, na lile ambalo hulifanyi katika maasiya wamuomba Mungu akubakishe hivyo hivyo hufanyi, na uwe mbali kabisa na katika hayo maasiya. Ndiyo moyo uliokusudiwa kuwa ni moyo mweupe, haudhuriwi na fitna. Maadamati samawati wal ardh, tumesema maadamu mbingu na ardhi zipo zimedumu. Ina maana kwamba wewe lao utakuwa mtu wa kuulinda moyo wako sampuli hiyo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulinda na aubakishe moyo wako mweupe, hautodhuriwa na fitna zinazokuja. Akija mwanamke ataka kukufitini, basi unakuwa tayari kujikinga na fitna zake. Akija mtu akikwambia bwana tumtie kabari, huyu ni mgeni apita hapa mtaani, wamwambia hapana, huyu ana haki, kesho yaumul qiyama tutakwenda kuulizwa kuhusu dhulma kama hii. Akija bwana wewe ukaa mara kwambia wata nikupe story ya mtu fulani jana, yule kumbe ni muovu sana. Mwambie tafadhali bwana, tafadhali, sitaki kusengenyana. Ndio kuna bwana mmoja alikuwa akili zake si nzuri, akasema mimi sina haja na dhambi za upumbavu. Kaulizwa dhambi za kipumbavu ni vipi? Aseme mimi nikae nimtaje mtu bure kisha mpate dhambi, si upumbavu. Sina haja na dhambi za kiupumbavu. Yaani wewe wakaa wamtafuna mtu, wamtaja mtu, huna ulichopata. Ukiondoka pale ulipokuwa waondoka na madhambi tu. Mtu katika kikao huondoka na mazuri, haondoki na madhambi. Sasa uwe mtu wa sampuli hii, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aukinge moyo wako, aubakishe mweupe, na aukinge moyo wako usije ukawa mweusi, aukinge moyo wako ili usiweze kulituma jicho lako kwenda kuangalia visivyostahiki. Kuna fitna za macho, kuna fitna za ulimi, kuna fitna za masikio, kuna fitna za tupu. Ona? Na fitna zenyewe ni nyingi, lakini zimegawika kwa viwango viwili au vipande viwili. Fitna ashahwat, fitna za kishahwa, wa fitna ashubahat, na fitna za kishubha. Wewe kwamba tutataja haya tukafikiria kuna mengine si fitna. Fitna za ushirikina, shubha ambazo watu wanazo nyingi.
Ambayo shirki yenyewe imetajwa kuwa ni fitna. Sasa haya muyajue, umuombe Mungu akuepushe na fitna za shubha, umuombe Mungu akuepushe na fitna za shahwa. Ukihifadhiwa na fitna ya vipande hivi viwili, kwa sababu hizi zilizoibeba hizo nyingine zote zinazodunga moyo wa mwanadamu, ukihifadhiwa na hizi mbili, basi moyo wako utakuwa mweupe. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kulindwa na fitna, na ajalie nyoyo zetu ziwe nyeupe, na ikiwa zina madoa ya madhambi na fitna, Mwenyezi Mungu tupe nguvu za kutubia ziweze kufutika nyoyo zetu madoa hayo. Ikiwa kuna swali kwa tuliyozungumza, natoa nafasi.